Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Rais William Ruto ameweza kuachilia mbwa zake kumshambulia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta siku ya Ijumaa tarehe 1 Mei kunena kwamba hawezi akanyamazishwa na serikali kipindi ambapo anaona mabaya yanafanyika. Uhuru mwenyewe alizungumza kupitia kwa simu mpaka akauliza swali, marais wastaafu wenzake kama vile Marekani, Obama, wako kwenye siasa, wanatetea vyama vyao. Itawezekanaje Kenya serikali ya William Ruto inamchokonoa? Uhuru Kenyatta alitoa mfano wake Moi. Alikuwa kwenye siasa licha ya kustaafu, lakini hakuna siku Mwai Kibaki aliweza kumshambulia. Kindly subscribe na ulike video.
Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Ukienda Amerika, wakina Obama bado wanatetea vyama vyao. Kweli ama sio kweli? Kwa nini mimi kila saa waniambie siwezi ongea, siwezi hata enda harusi, siwezi hata enda mazishi ya rafiki, siwezi hata kutembelea mtu, ati ninyamaze kama bubu, na kuna macho naona na nina masikio nasikia. Kila mtu ako na haja na nafasi yake ya kidemokrasia katika katiba yetu kulinda haki yake. Kwa hivyo wenzangu, mimi sitaki niwachokeshe na maneno mingi. Siku ya leo ni siku ya furaha kwa wenzetu ambao mmechukua usukani. Sisi kama viongozi wa zamani tuko nyuma yenu, na ombi langu pekee kwenu nyinyi kama viongozi wapya ni muungane, msiwe ni watu wa kiburi, msiwe ni watu ya kutisha watu, muwe ni watu wa kutetea haki ya kila Mkenya pahali popote alipo bila kuogopa. Muwe watu wa msimamo, mupigane na ufisadi, na mimi sina shaka mkifanya hivyo na mkiunganisha Wakenya, ushindi ni wenu na Mungu atawabariki katika kazi hiyo.
Sasa sikiliza mbwa zake William Ruto zikibweka kumtaka Uhuru Kenyatta aweze kustaafu, akae nyumbani, atulie. Sasa wache nikuulize mtazamaji wangu, hii serikali ndiyo inamchokonoa na kumchokoza Uhuru Kenyatta kila wakati. Mara wanasema kwamba yeye ndiye anapeana pesa kina Sifuna wavunje ODM. Uhuru akizungumza tena wanaanza kulia, wanataka akae nyumbani atulie. Sasa wache nikuulize, wao wanataka wamshambulie Uhuru Kenyatta, Ila Uhuru Kenyatta asijibu, si ndio? Hawa watu ni wajinga.
Na hiyo group ingine inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Hakuna Linda Mwananchi. Hiyo inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Yeye ndio anatoa pesa wazunguke hii nchi. Na mimi nataka kuuliza Uhuru Kenyatta, ulikosa kijana mmoja Mkikuyu kutoka Central Kenya umpatie hiyo pesa, unapatia Sifuna? Hata kama hutaki kutupatia sisi, si ungepatia hata Methu ama hao wengine? Unataka kumaliza uongozi kwetu kabisa. Hiyo hatutakubali na tunakuonea 18.
Sasa ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mimi nikiwa wakili mashuhuri Kenya hii na spika wa bunge, nataka kukushauri kama ndugu yetu. Ulifanya kazi yako miaka 10, tunakutolea kofia, tunasema heko, lakini utoe kielelezo kizuri kwa wastaafu marais, kwamba ukistaafu unakuwa mtu wa kushauri watu, unakuwa mtu wa kuketi na kunyenyekea na kula pension yako sawasawa polepole. Jana nimekusikia unaita wanasiasa wengine vinyangarika. Hiyo si heshima hata kidogo, si heshima kwako we mwenyewe, si heshima kwa wenzako. Wewe ni rais, carry the dignity and the respect of a retired president. You are now an elder statesman. If the country is in trouble, we call upon you to call the country to order. If the country goes astray, we call upon you to bring the country together. How can you bring the country together if you exhibit bias, insult people, and talk about things that divide and not bring people together? Hii lazima tukwambie, kwa sababu baba yako alikuwa rais wetu. Yeye alikufia ofisi, kwa hivyo hakustaafu. Mzee Moi alistaafu, akakaa mpaka Mungu akamuita, bila kutukana mtu, bila kuingia kwa siasa, bila kuzurura nje na kuchokora watu. Mzee Kibaki hivyo hivyo. Follow that trend, follow that precedent, you will live much longer and much happier. As a retired president, I pity any time when we now have to have our politicians standing in public to tell you off. Because if you continue telling lies about others, people will tell the truth about you.
Acha William Ruto afanye ile kazi wewe ulishindwa. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya afya alishindwa, William Ruto ndo amefanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya mabarabara zote zilikwama, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya uwanja zilimshinda, ndio William Ruto anafanya sasa hivi. Huyu Uhuru Kenyatta maneno ya affordable housing ilimshinda, ndio William Ruto ana sasa fanya hivi. Yeye tunamwambia yeye astaafu, awache William Ruto aongoze nchi hii. Wakati Moi alistaafu, Moi hakuongea maneno ya siasa mpaka kufa kwake. Yeye awache William Ruto ashughulike na maneno ya kujenga akina mama, kusaidia vijana, kutengeneza mabarabara, kutengeneza mashule na kazi ingine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa?
But if you behave like a juvenile politician, people will treat you and nobody will respect you. We want to tell you there have been other retired presidents. When President Moi went on retire, he went peacefully, behaved responsibly, and was dignified in his retirement until his last day on this earth. Behave like a retired head of state. Stop behaving like a janjaweed leader and you want the people of Kenya to respect you. Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota, hatuwezi kukubembeleza. Unabembelezwa kwani wewe ni nani? Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikwambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako. Nani atavunja chama yako wewe? Na unajua vizuri wewe mwenyewe hauna bahati na machama. Rais Moi alikuachia chama ya KANU, the biggest political party in Kenya, ukavunja mpaka ikaisha. William Ruto alikujengea Jubilee. By 2017 it was the largest political party ever assembled in Kenya.
Kufikia 2022 ulikuwa umeua mpaka imeisha. Wewe mwenyewe ndio unavunja machama chako, sababu kwa kichwa yako imejaa kasumba na fitina. Kwa hivyo wachana na sisi na hiyo maneno yote.
Kindly, kama unanipata kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe. Vile vile hakikisha kwamba una like video. Ukifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya kutoka hapa. Na ukifanya hivyo utakuwa umejiandikisha kama mwanachama wa hichi kituo. Unaendelea kupokea taarifa zetu pindi tu tunapopakia kanda yoyote. Mtazamaji wangu, serikali hii ya Mheshimiwa Ruto wanataka hata wakifanya mabaya Uhuru Kenyatta nyamaze, si ndio? Angalia SHA ambayo wanasema kwamba, nimemsikia Bwana Nyakundi akisema kwamba wameweza kuunda SHA imekuwa sawa. Nenda kwenye mahospitali bana, uone jinsi ambavyo wagonjwa wanalalamika. SHA is not working properly. And these allies of President Ruto ambao wanapiga kelele ni wale ambao wanachotewa kitu kila wakati, ni wale ambao wako kwenye kamati nono nono, wanataka kubweka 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 ili waweze kuonekana kwamba wako kazini kumtetea tajiri wao. Mtazamaji wangu, tuko na madarasa ambayo yamebomoka Tharaka Nithi, madarasa ambayo yamebomoka Bomet, madarasa ambayo yamebomoka Marsabit. Sehemu zingine kama vile Garissa hawana mahala ambapo wanafunzi watasomea. Wanataka Uhuru Kenyatta awekewe sellotape kwa mdomo, ashonwe mdomo wa juu na chini, azizungumze. Sasa pale Marekani, mahala ambapo demokrasia yao imeweza kukolea, si mimi ninaona Donald Trump anapiga siasa hata kipindi ambapo alikuwa nje. Si mimi nilikuwa naona Barack Obama anapiga siasa hata kana kwamba aliweza kustaafu. Why is President Ruto crying? Okay. Kwa hivyo serikali ya Mheshimiwa Ruto inaona kwamba kipindi ambapo Uhuru Kenyatta anakuwa upinzani ni vibaya, lakini akiunga serikali mkono aanze kuambia wananchi wamchague William Ruto, hapo watasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mzalendo, si ndio? Ujinga huo ni ujinga wa kushambulia rais mstaafu. Yaani simu kidogo tu Uhuru aliweza kupiga na kusema kwamba yeye hatakuwa nje aone chama chake kikishambuliwa, hatakuwa nje aweze kuona serikali ikiendeshwa vibaya na anyamaze. Tuko na pesa ambazo zinaibwa hapa nje, serikali inaiba pesa, ushuru unaongezwa. Nimemsikia Bwana Aaron Cheruiyot akimwambia Uhuru Kenyatta akuwe muungwana, akae nyumbani, aache kumsumbua William Ruto. By the way, hawa akina Aaron Cheruiyot, William Ruto, the likes of Moses Wetangula wanajua kwamba muhula wa mwisho wa pili wa Uhuru Kenyatta walimsumbua Uhuru Kenyatta tangia 2018 mpaka 2022. Ama Aaron Cheruiyot anatuona kama mapua yake, anatuona sisi wa Kenya hatukumbuki.
Kwamba walikuwa wanamsumbua Uhuru Kenyatta left, right and center, hata kufanya kazi ilikuwa ni vigumu. Uhuru Kenyatta hakukuwa na msaidizi. The reason as to why unaona hizi umbwa za Uhuru, yani hizi umbwa za William Ruto zinapiga kelele ni kwa sababu wanashindwa jinsi ambavyo muungano wa kina Sifuna unazunguka kote nchini bila kuitisha msaada. Na unajua sababu kubwa ambayo inafanya unaona hizi umbwa za William Ruto zinampigia kelele Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba kaa nyumbani, kula pesa zako za pension polepole, ni kwa sababu they know familia mbili kubwa katika taifa letu la Kenya, the Moi family and the Kenyatta family, moja yao iwapo itaamua kubankroll siasa, William Ruto ni nyumbani anaenda. Sasa wanaogopa kwamba familia ya Uhuru Kenyatta maybe ikipea upinzani pesa za kupiga kampeni, William Ruto ataona shida. Unajua mtu kama vile Kalonzo huwa anazunguka mara moja mbili tatu, anatua kwa wiki, ananyamaza. Kwa nini? Kuzunguka kote nchini kunahitaji pesa. Lakini imagine at a situation whereby Uhuru Kenyatta now has decided to bankroll the opposition, William Ruto ataona moto. Unajua one of the reasons as to why William Ruto huwa anaambia opposition kwamba nyinyi nitawashinda asubuhi, anajua kwamba opposition watakosa pesa, resources za kupiga kampeni. Lakini kipindi ambapo wanaona Uhuru Kenyatta anazungumzia Jubilee, anasema kwamba Matiang'i ni kifaru chake cha kazi, wanaona kwamba Jubilee ipo united opposition. Uhuru Kenyatta anaweza akafund opposition kuweza kupiga siasa, and that will be the end of President Ruto. Na ili uweze kupata kura nyingi katika taifa letu la Kenya, utahitajika kupita pita katika sehemu zote za Kenya ili kuomba kura. Na ili uweze kupita katika sehemu zote za Kenya unahitaji hela. Hizo ndizo wanaogopa kwamba Uhuru Kenyatta akipewa upinzani, William Ruto kwisha. That is the reason as to why they are now crying. Lakini hii serikali ya Mheshimiwa Ruto wangekuwa wanajiamini, wangekuwa wamewafanyia wananchi kazi ya kutosha, hawangehitaji kupigapiga makelele haya ambayo wanapiga wakimuomba na kumpigia kelele Uhuru Kenyatta kwamba aende aketi nyumbani atulie. Ni kwa sababu wanajua kwamba hawajaweza kufanya kazi, wizi wamejaza, na ndio maana wanalialia wakimuomba Uhuru Kenyatta aketi nyumbani. Sasa Uhuru Kenyatta akipeana pesa, akipeana magari yaanze kuzunguka nchini, William Ruto atafanya nini? Si ataresign aende nyumbani? Why is he crying saizi mapema? Sema nasi.